Mwanamke ako na akili mara saba kuliko mwanaume.
Si ndio?
Mwanamke anaketi na wewe hivi na uko na pesa na anajua na akuulizi. Mamangu, naongea ukweli?
Wango.
Nyamaza, nyamaza. Usijifanye mwanaume na wewe ni mwanamke. Mwanamke ako na akili kuliko mwanaume. Kwa hivyo usijifanye mimi.
Naona aibu sana sana.
Ngoja tu ukae hapo na mimi nikae hapa.
Sasa wewe.
Mwanamke unampenda na anajua na hakuambii. Mwanamke anapanga kuchukua pesa zako na utatoa na anajua na hakuambii. Mwanamke unampa pesa za chakula na anatumia nusu, anakupikia na unakula unashiba, na nusu anajiwekea na haujui. Mwanamke anacheza chama na amenunua shamba na anajenga nyumba na pesa ni zile zako za chakula, na we mwanaume kazi yako ni kuitika baby, baby, baby. Niliwaambia mwanaume ni kama gari la moshi.
What is he saying?
Anapenda mwanamke na watoto ambao si wake, na unamuuliza anakuambia my baby, baby. Lakini mwanaume achoke na wewe. Hata upake huku mpaka iwe red na hii iwe blue. When a man is in love, a man becomes a fool.
God have mercy upon us. Very interesting.
When you love your man, you make him foolish.
Yourself see.
Imagine you've made your husband a fool. Harusi ni uongo. Watu watano wanadanganyana.
This man.
Ni wahesabu. Mtu wa kwanza ni msichana anadanganywa na kijana na hajui, siku moja utasikia kijana amelala nje. Mtu wa pili ni kijana anadanganywa na msichana. I will love you forever. Siku nyingine anakuambia kama unataka kupika pika mwanaume. Mimi nimechoka na nimekwambia nimefanya nini? Huyo mwanaume pia anadanganywa. Muongo wa pili, watatu ni pastor.
Shut up.
Yeyote anayepinga harusi na aseme, na kama hatasema na nyamaze milele. Pastor hakuambii kwamba harusi ni ngoma, ikipigwa sana inapasuka. Mtu wa nne aliyekudanganya ni mzazi. Hey, mtoto wangu naoa, hey, nipate wajukuu.
My God.
Muongo namba 5 ni wewe mwenyewe ulijidanganya.
Allah. Allah.
Usiolewe na mtu kwa sababu anakaa mwembamba kama PST Ezekiel. Akinona utatoroka.
No, they where God keep you abeg.
Usiolewe na mtu kwa sababu ako na pesa, akifilisika.
Okay.
Now your head correct.
Heri muanze chini mpande mkienda juu.
Nice.
Kuliko kutoka juu mkiporomoka. Unajua mimi na Pastor Sarah tuliona tukiwa maskini. Mume mzuri ni yule akupendaye jinsi ulivyo.
What?
Na kasoro yako na uzuri wako.
Ni buri wewe.
Hawa pastors wetu wote ni comedians. Hata huyu Ezekiel, uweke Ng'ang'a, uweke Mgogo. Yaani mimi nakwambia hawa jamaa wote, hawa wote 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 ni watu wa kuchekesha watu. Sasa wewe sikia vitu Ezekiel anasema. Yaani anapiga watu lecture kiplani. Ndiyo mambo anasema ukisikiza vizuri sana kuna mali zina make sense. Lakini hii ni comedy. Kando na kuwa comedy, kuna watu pastor anaongelea hapo kanisani, lakini anawaongelea indirectly. Mambo anasema ni ukweli, hata mimi nakubaliana na yeye, lakini anatupiga shere mahali. Sasa tukiachana na PST Ezekiel, kuna mama alijitokeza akaanza kuongelea familia ya Odinga na inasemekana pia yeye ni co-wife. Hebu tusikie Nyako alisemaje after hiyo incidents.
I don't imagine that Raila's family has somebody in tatters.
What?
In tatters. Suffering somewhere in the villages of Siaya.
Jesus!
It is a shame. Ida Odinga, you can do better. Uko na pesa ya kutosha. Ida is a very greedy woman.
Come again.
Ida is a very greedy woman.
Imfikie, nimesema. Na hiyo story imeisha. The husband was also greedy. We are not talking about Raila. Raila is dead.
God forbid.
Hey, Ida Odinga. Hey, Ida Odinga is greedy.
Yeah.
Hey, that woman is greedy. Mimi sijaona mtu ako na pesa ku greedy kama huyo mama. Ah!
No, dey where God keep you, abeg.
Naogopa nini? I'm talking about somebody's character. Sio ndio tabia yake ama ako na ingine?
Why are you asking me a simple question like that?
Ako na tabia ingine. That is a character. Scrutinizing somebody's character bila kumtusi hakuna shida. Have you seen some lady ranting from the Odinga family?
Yes.
Some old lady ranting about the Odinga family.
Can you go straight to the point?
Useme haraka.
What is happening? I realized something. I'm a Luo, and I can tell you what I noticed. Do you realize that the Odinga family is withering away?
Kichwa yako iko sawa, you mad?
The home is almost empty. Everyone has died in that home.
What did you say?
Wamebaki watatu. That home inafungwa very soon. I think Ida can do better to keep that woman's mouth shut. Ule mwanamke ni njaa inamsumbua. I can see a lot of pain and bitterness in her.
We don't care.
Ida Odinga can take care of it. And I say and I repeat, Ida is a very greedy woman. Chukueni hii mkaeka kwa blog.
Funga mdomo yako.
Ida was the, I don't want to talk much. The thing is, Ida is greedy. And she can do better. Thank you. Hiyo ingine tutaongea siku ya kura ikifika. Not now.
Na sasa tuseme ukweli, huyu mama amekuwa wapi all this time hadi akangoja Raila Odinga akaaga dunia ndiye akajitokeza? Kwa sababu mambo anasema ukiangalia vizuri unaweza iamini pia unaweza ishuku. Na lakini tena mimi najaribu kujiuliza, hata tukisema tunashuku huyu mama, how comes yeye anajua hii information? Kwa sababu wewe huwezi toka tu mahali ukiclaim unajua hii mambo huyu mama anasema. Lazima huyu mama kuna kitu anajua. Hata kama watu wana comment, watu wana respond, unaona kama Nyako anasema ati huyu mama kitu inamsumbua ni njaa. Inaweza kuwa njaa ndio, ama anaweza kuwa kuna information anapeana. Kwa sababu hakuna venye utaamuka tu na uanze kuongea vitu kama hii. Ndio unasikia hata Nyako, ndio Nyako anaenda to that extent yenye ana criticize mpaka Mama Ida Odinga. Sisi hatuwezi sema ati oh, kwa sababu hizo ni comments za Nyako. Na Nyako anasema Ida Odinga ako in a position to silence that woman. Na atamsilence aje? Atamsilence akimchotea kakitu. Yaani amsupport at least mama aishi maisha mzuri, hii stress yenye inakaa ni kama inamsumbua itaisha, awache ku spill the beans. Nyako pia naye anakanga ni kama anajua kila kitu. Kwa sasa hii naye inamuhusu aje? Yaani hii familia ya Odinga lazima Nyako aiongelee tu. Hata ukijaribu kunyamaza lazima tu Nyako afanye nini? Atoe comment. Lakini hata wewe unaona aje? Wewe unaona Nyako anasema right, Ida ni greedy ama ni stingy, ama unaona huyu mama anaongea mambo ina make sense? Hebu tupatane hapo comment section tuone ni wapi wewe unaegemea.